Niite Anko G, na katika siku ya leo bwana, nimeamua nikuletee story nzuri kabisa, story ya kusisimua, story ambayo itakufanya ufurahi. Leo nipo Ngara bwana, hapa ni Ngara. Wanasema Rock City ndo kuna mawe, kuna milima na nini. Ngara kuna milima bwana, hata mawe pia yapo, na kama mnavyoona kaukungu kwa mbali, dakika kadhaa hivi mvua imetoka kunyesha, kwa hiyo hali inakuwa kama hivi, ukungu wa kutosha. Ukiutazama pia unafurahisha namna hiyo. Kwa hiyo nyumba ziko maeneo ya mlimani kama hivyo, lakini kijani ya kutosha, miti ni ya kutosha, na ndio maana katika eneo hili la Ngara mvua zinakuwa kama zote. Hebu cheki kwanza mazingira hapo namna hiyo. Na hapa hii ni barabara ya K9. Kama ukitokea Ngara basi hapa ndipo unapoianzia K9, yani zile KK 9. Kama unavyoona basi wenye magari madogo wanakuwa wanakimbia namna hiyo, lakini ni mlima ambao ni mkubwa. Lakini katika majumba unayoyaona pale mlimani, basi kuna njia kama ambavyo unaiona hapo namna hiyo, kuna barabara ambazo zinakuwa zinapita za mtaa. Lakini nakurudisha huku, hapa ni K9, maanake hapa unakuwa unaiacha Ngara, unaanza sasa kuhesabu hizo kona nilizokuambia zinazopatikana katika mlima huo. Cheki jamaa bodaboda hapo, chapu yuko na abiria wake namna hiyo, anapanda. Hebu mcheki vizuri, huyu hapa mwamba, huyu hapa. Na kama unavyojua sasa hivi bwana ni masika, kuna mama pale anauza zake mahindi, naamini umemuona pale kwenye clip iliyopita. Lakini hapa naendelea kukuonesha, niko juu kileleni kabisa mlimani hapa. Yaani leo ningekuwa traffic basi ningepiga picha wengi sana ambao wanaendesha kimakosa, lakini mimi sio traffic, kazi yangu ni kukuonesha mazingira. Cheki namna hiyo. Baada ya gari ile kupita, kuna bodaboda huyu hapa yupo na abiria yake, lakini yule mama nilokuambia anapika mahindi, anachoma mahindi, yule pale anaendelea na biashara yake. Unaona Probox huku za kutosha bwana, hizi ndo zinatumika kama daladala huku kubeba abiria. Hiyo hapo inapita zake. Yes, namna hiyo. Ukungu upo wa kutosha. Sasa baada ya dakika kadhaa ukungu umeisha. Yaani ndo maajabu. Yaani ukungu umehama kutoka hapa umeenda eneo jingine. Lakini ndio hali ya hewa bwana huku Ngara. Kabaridi nikakutosha. Na hapa nimevaa zangu koti. Unacheki gari ndogo zinakuwa zinakimbia kama hivyo. Lakini gari kubwa sasa ndo kazi ni kwao. Yaani kwa mtu ambaye anaendesha gari kubwa, kama unatoka zako Burundi, basi ukifika Ngara hapo unaanza kuhesabu, hizi kona inakuwaje, nitazimaliza muda gani? Madereva wenyewe wanaelewa ambao wamewahi kutumia hapa. Lakini kama hujawahi kufika, ukitoka Burundi ukifika hapa Ngara mjini inabidi utulie. Lakini naona jamaa huyu kama anajitungua, lakini anashuka hana mzigo. Ndio maana anakimbia hivi namna hiyo namna hiyo. Lakini kuna jamaa huyu huenda ametoka bandarini anapeleka zake mzigo Burundi, anatembea taratibu namna hii. Hebu muangalie kwa hapo hivi, unaona huyu hapo anapita zake taratibu. Lakini kama unatoka kona ya 00, ukitokea labda Dar es Salaam, Mwanza na sehemu nyingine, unapokunja ile kona, achana na ile njia ya kwenda Benako, ile barabara ya kwenda Benako, hii barabara ya kurudi Ngara hapa niliposimama, basi inabidi ujiandae kisaikolojia kwenda kuzianza hizi kona za K9, zile kona 9 kali ambazo zinapatikana katika mlima huu wa K9 ambao unapatikana wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Unaona jamaa mwingine huyu hapa yuko na kontena lake, anapanda taratibu taratibu namna hiyo, anapanda taratibu, kontena ndo inaishia hivyo na barabara ndo hiyo. Basi yule jamaa naye pia huyu hapa anamalizia. Asante kwa kutazama Simamia TV. Kama hujasubscribe tafadhali subscribe.